Nicholas bado kuna mpira. Fatuma Isa Maonyo. Violet anapita katikati kucheza kwa Feti Dance, anacheza katikati ya uwanja. Aquino Corazon pitisha mali pembeni kwenda kuondoka sasa. Anachanja buga kwenda Elizabeth akapasi ndani Asha! Aisha Juma Mnunka. Mwili mdogo, kazi kubwa. Yupo kama sindano anashona hadi makoti. Kazi kubwa sana anaifanya kwenye box la timu pinzani. Anafunga bao la 4 kwake msimu huu. Lakini shambulizi la kwanza kwa Simba Queens wanafanikiwa kuweka mpira kwenye kamba. Wanaanzisha kati pasi na kupenda. Shambulizi ambalo limeanzia pembeni kabisa mwa uwanja. Elizabeth Wambui, pasi nzuri ya kutambaliza. Aisha Mnunka anatapu yule mpira.
Ilikuwa ni combination nzuri baina ya Fatuma Isa pamoja na Vivian Corazon, ikamkuta Daniel Bomo ambaye alimwaga mpira ndani na inamkuta Aisha Mnunka. Ni goli ambalo imetengenezwa kwa ufanisi mkubwa sana kwa upande wa Simba Queens na inaonyesha kwamba wana uwezo wa kusakata kabumbu, na hili ni bao lao nzuri kweli kweli ambao wameandika kipindi cha kwanza dakika za mapema kabisa.
Aisha anamkamua mtu. Aisha fanya shambulizi, mpira ambao anababatiza. Anaingia Feti Densa, mpira ambao uko kwa Simba Queens. Elizabeth Wambui bado yuko na mali. Eliza ametoa assist ya bao la kwanza la mimina cross ndani nyingine huko anakwenda kuondosha Aisha! Yule yule wa dakika ya pili ndio yule yule wa dakika ya 10 anakwenda kuziba masikio tena. Nilikwambia sindano ndogo inashona hadi makoti. Bao lake la 5 analifunga msimu huu. Kazi nzuri sana ya Aisha Juma Mnunka, mchezaji ambaye ni hatari sana kwenye box. Fox in the box. Tumaini la Tanzania, tumaini la Simba Queens ambaye anaipokea cross ile mpira ambao anamshinda mlinda mlango. Anabinjuka na kuweka mpira kwenye kamba za Yanga Princess. Mchezo wa kwanza ambao Yanga wanaruhusu mabao mawili kwenye kamba zao msimu huu. Waliruhusu bao moja mchezo uliopita dhidi ya Amani Queens, lakini Simba Queens wanawapa mlima mzito na kuweka kamba mbili ndani ya dakika 10 za kwanza.
Ni makosa ya Safiatu Sarifu, mlinda mlango wa kikosi cha Yanga, ndiye amefanya makosa makubwa zaidi.
Saiki Diana anamwacha mtu chini, naambiwa mpira tayari ushatoka nje. Precious Christopher anajaza mpira mrefu ndani, anagonga kichwa kwenye nafasi, anakwenda kujaza. Naam, Neema Paul anawarejesha kati Simba Queens, labda nao wanaweza kuamka sasa. Bao la kwanza kwa Yanga Princess, alikwenda kwa kuibia mlinda mlango Caroline Rufa, anapigwa juu juu.
Hii hapa, tazama jinsi ambavyo golikipa Caroline Lufa aliweza kutoka. Nini ambacho alikuwa anataka kufanya? Yeye yuko mbali na mpira, na kwa nini atoke katika nyakati kama zile? Ni kosa ambalo ama ni bao ambalo yeye kwa asilimia kadhaa anaweza kawa ndio sababu, kwa sababu anatoka akiwa hana uhakika wa kuupata ule mpira. Anampa faida Neema Paul kuruka juu na kupiga ule mpira ambao umeenda kujaa ndani ya kamba.
Aisha Jafari anavusha pasi, mtafuta Aisha. Aisha anachezewa fao na Noela Luhala wa timu ya Twiga Stars kwa upande wa wanawake. Noela Luhala. Elizabeth Wambui tena anashaanzisha kwa Feti Densa, anapeleka tena kwa Elizabeth kwenda kutafuta nafasi pembeni kabisa mwa uwanja, anaweka cross nyingine ndani kwenye nafasi. Vivian Aquino Corazon, midfield maestro kwa upande wa Simba Queens. Bao la tatu dakika za kwanza kabisa za kipindi cha pili. Nizungumza kwamba Simba wanatumia vyema dakika za kwanza kuweza kuandika mabao, na wanafanya hivyo tena kipindi cha pili kupata bao lingine. Safari hii si Aisha Juma, ni Vivian Aquino.
Cross tatu, goli tatu. Anafanya tena kile ambacho kifanya kipindi cha kwanza, lakini pia Unaweza kumsifia Vivian Aquino Corazon alivyoingia kwenye nafasi na kutapa ule mpira kwa kichwa vizuri kweli kweli. Safu ya ulinzi ya Yanga iliweza kufumuka baada ya kwanza kwa ufupi kwa upande wa Simba, na wameweza kuwapa nafasi Simba kuandika bao la tatu.